Timu ya taifa ya Tembo Warriors inatarajiwa kushiriki mashindano yake ya Afrika ambayo yatafanyika Cairo, Misri mwezi wa 4. Na leo tumewakabidhi vifaa kwa ajili ya maandalizi. Timu imeshaanza maandalizi yake ya kambi. Wanafanya kwa sasa kambi ya nje ambayo itachukua muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo watakuwa na kambi ya ndani, kisha watakwenda nchini Misri kwa ajili ya mashindano hayo. Na kipekee tu nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya dhati ya kuendelea kutaka kuhakikisha kwamba timu zetu za taifa zinafanya vizuri na sekta ya michezo inakuwa. Kama mnakumbuka wote, alishiriki na alimwelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendesha harambee kwa ajili ya kuchangisha fedha za kusaidia timu zetu ambazo mwaka huu tulikuwa na mashindano mengi sana kwa wakati mmoja. Na yeye mwenyewe akawa wa kwanza kuchachusha ile harambee, akachangia hela nyingi sana, milioni 500. Kwa hiyo hivi mnavyoona, haya ndo matokeo ya ile michango ya harambee, kwamba timu zetu ziko kambini. Tuna hii timu ya Tembo Warriors imeshaanza kambi yake na mahitaji ndio hayo tunawapa na tunaendelea kuwahudumia, lakini pia timu za All African Games ziko kambini. Niwaambie Watanzania, michango yao walioichanga haitaenda bure, na hapa niko na viongozi pamoja na wachezaji nikiamini kwamba watataka kuwarudishia Watanzania kile walichokitoa. Ahadi tulizozipata katika harambee ni bilioni 4 na mahitaji yetu yalikuwa ni bilioni zaidi ya 10, lakini mpaka sasa kiasi kilichokusanywa ni bilioni 1. Na timu zetu ni nyingi na zote zimeshaingia kambini. Kwa kuanzia tumepata gharama za kambi, lakini tunaomba tutoe wito wale wote walioahidi na wanaotaka kuendelea kuchangia waendelee kuchangia, kwa sababu hapa saizi hela tulizopata ni kwa ajili ya kambi, lakini bado tuna sehemu ya mashindano ambayo pia tutatakiwa kuwa na gharama kubwa. Naomba Watanzania tuelewe kwamba hili ni jambo letu na tukilibeba kwa pamoja tunaweza tukaenda mbali zaidi. Nitoe wito wangu kwa wachezaji pamoja na viongozi, naomba tuipokee dhamira ya Mheshimiwa Rais, tuitafsiri vizuri na tuitendee haki. Haitakuwa vizuri tukianza kuwa na migogoro, tukianza kufanya ndivyo sivyo. Watu wanataka kuona mafanikio kwenye sekta, ndo maana wamewiwa na kuchanga fedha zao. Harambee ni kitu cha hiari, lakini utaona ni jinsi gani watu waliguswa, inaonyesha ni jinsi gani watu wanaipenda sekta ya michezo. Kwa hiyo na sisi watu wa sekta ya michezo turudishe ile fadhila kwa kufanya yale ambayo yanastahili.
Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa watu wenye ulemavu, nashukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Utamaduni na Michezo pamoja na Baraza la Michezo kwa kutupatia vifaa hivi ambavyo tulikuwa tunavihitaji sana kwa ajili ya maandalizi yetu kwa ajili ya mashindano yanayofanyika Misri tarehe 19 mwezi wa 4. Vifaa hivi vitatupa chachu na ari zaidi kwa ajili ya mazoezi na kwa ajili ya kujiandaa zaidi na hayo mashindano.